Yesu alikuwa anatumia amri sana kama hivi.
Nifuate.
Yeah. Hivyo ndiyo Yesu alivyokuwa anatumia amri. Lakini unaona hata jamaa mwenyewe ambaye ameambiwa nifuate, huyu anaitwa Mathayo Lawi, ni mtoza ushuru ambaye aliambiwa na Yesu nifuate. Hebu angalia wewe mwenyewe kwanza, angalia wewe mwenyewe kwanza alivyobaki anamwangalia Yesu. Umeona jamaa alivyokuwa anamwangalia Yesu, maanake alikuwa haamini. Alikuwa anasema ah, huyu jamaa kanikuta mimi niko kazini. Hapo unafikiria kichwani, jamaa hanijui. Wewe ndio utakuwa unafikiria kwamba jamaa hanijui, mimi simjui, hajaniambia hata jina lake nani, hajaniambia hata anatoka wapi, anaenda wapi, anafanya kazi gani, anataka nimfuate wapi na kufanya nini, na kwa sababu gani anataka mimi nimfuate. Labda jamaa naye alikuwa anapenda naye apate ka opportunity ka kumwambia Yesu jina lake, anafanya kazi shift gani, masaa mangapi, analipwa pesa ngapi, ana utajiri gani nyumbani. Labda jamaa naye alitaka ajieleze kidogo, unajua mnabadili maongezi kidogo. Lakini kitu alifanya Yesu, yeye alifika tu pale akamkamata, nifuate. Na aliposema nifuate, hakusubiri kwamba aone jamaa kainuka anakuja. Yeye alienda zake tu. Alienda akafika mbele, ndio sasa akageuka kuangalia kama Mathayo Lawi anamfuata. Yesu alikuwa ameshajua jana, leo na kesho ya Lawi, ya huyo mtoza ushuru. Yaani kwa kifupi alikuwa ameshajua background yote ya huyo Mathayo Lawi. Mathayo Lawi ni mtoza ushuru ambaye alikuwa anatoza ushuru ya, na kama Biblia inavyosema kwamba Yesu alipomwambia aliacha kila kitu.
nifuate,
Hatujui jamaa alikuwa na utajiri gani, alikuwa na manyumba mangapi ya kiufahari, hatujui alikuwa na vitu gani vya ufahari. Inaonekana alikuwa labda ni tajiri sana, lakini aliacha kila kitu, na zile pesa pale alikuwa anatozesha ushuru pale, akaacha kila kitu. Akamfuata Yesu. Lawi hakusumbuliwa na lile neno Yesu alimwambia nifuate, kwa sababu kama lingemsumbua sana angeanza kufikiria jinsi ataenda nyumbani kuaga familia, nitaendaje nyumbani sasa nikaage familia. Labda angemkubalia angesema okay, basi mimi nitakufuata, lakini nipe tu basi chance nipite nyumbani niage familia, na nina kakadi kangu ka benki pale Bank of America, nipite nichukue kakadi kangu, na sijui kule labda tutapanga hoteli kule tunakoenda, labda nitachukua hela kidogo za kupanga hoteli, za kulipia hoteli, labda na za chakula. Jamaa kufikiria hayo yote, yeye alimwangalia tu Yesu, kisha akainuka kwa ujasiri na kumfuata. Sasa swali ni kwamba kwako wewe ambaye umeitwa na Yesu, Yesu anakuita umfuate. Je, na wewe bado umekaa unafikiria kwamba kwa nini hajajitambulisha kwako, au utainuka moja kwa moja umfuate? Kwa sababu yeye ameshakwambia nifuate. Sasa uamuzi uko kwako. Je, utainuka moja kwa moja uende au utabaki naye kwanza unafikiria huyu mtu kanikuta hapa mimi niko nafanya kazi sijamaliza hata shift yangu, na nikiondoka tu hapa sijui bosi wangu atanielewaje, naweza nikapoteza kazi. Yaani unaweza ukakaa unafikiria mambo mengi, lakini jamaa alishakwambia nifuate, naye kaishatangulia. Jibu jitafutie mwenyewe. Kama umependa video hii, naomba unipe like, comment hapo chini, tumia na wenzako, share, usiogope. Asanteni sana.